Akizungumza wakati wa hafla ya zoezi la ugawaji wa bima ya afya ya CHF iliyoboreshwa kwa wazee 300, mwenyekiti wa taasisi ya kijamii yenye lengo la kusaidia watu wenye mahitaji ya Athmani Kapuya Foundation Romano Simbena amesema taasisi hiyo pia imetoa kitimwendo kimoja kwa kila tarafa wilayani hapa.
Leo hii sisi sote tupo hapa kwa sababu tu ya kuendelea kumkumbuka yeye, kwa maana ya taasisi sasa ambayo imechukua jina la aliyekuwa muasisi wa taasisi hii, kwa kuhakikisha wanagawa bima za afya zaidi ya 300 kwa wazee na wanufaika wengine wenye uhitaji maalum, lakini pia watatoa wheelchairs au baiskeli 5 kwenye tarafa zote 5 ili zitumike kwenye zahanati au vituo vya afya kuwasaidia wenzetu wenye uhitaji. Manake afya ndiyo kila kitu. Mheshimiwa Rais huwa anahubiri na anasema kila siku kuhusiana na afya za wananchi. Kama wananchi tutakuwa na afya, manake tutakuwa tunafanya kazi, tutahakikisha nchi yetu inakuwa na maendeleo katika nyanja zote.
Nao baadhi ya wanufaika wametoa maoni yao.
Mimi nawapongeza sana Athumani Kapuya Foundation kwa jukumu la kujali afya ya mwanadamu, kwa sababu ndio mtaji pekee ambao mwanadamu anaweza kujivunia.
Kwa upande wake, katibu tawala wilaya ya Kaliua Michael Nyahinga akizungumza kwa niaba ya mkuu wa wilaya hiyo ameishukuru taasisi hiyo kwa kuunga mkono juhudi za serikali katika kuwahudumia wazee na wenye mahitaji na kuongeza kuwa.
Kwa namna hiyo hiyo ambayo serikali yetu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kupitia kwa mama yetu mpendwa Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan ambavyo imeendelea kuwasaidia watu wenye uhitaji ikiwemo wazee wetu kwa kuweka utaratibu mzuri hata wa kuwafungulia dirisha lao maalum la wazee katika vituo vyetu vya kutolea huduma za afya. Ndio hivyo hivyo na wenzetu leo wameamua kuja kuwasaidia kwa kutengeneza bima. Nichukue nafasi hii kuwapongeza taasisi ya Athumani Kapuya. Nilikuwa nafuatilia na nimeambiwa tangu ilipofunguliwa taasisi hii kwa upande wa mkoa wa Tabora hususan wilaya ya Kaliua tarehe 24 mwezi wa 11 2022 hadi sasa wameshatoa msaada yenye zaidi ya thamani ya milioni 10 kwa ajili ya kuwasaidia watu wenye uhitaji kwa kuwapa vitu vya aina mbalimbali. Niwaombe sana, vitu hivi ambavyo vinatolewa na wenzetu wa Athumani Kapuya Foundation tukavitunze, kwa sababu leo unapata bima hii, usipoitunza itapotea, usipoitunza itachanika, usipoitunza utapata ghadhabu pale utakapoenda kwenye matibabu.